Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz ameweza kuposti bwana hapa tena video ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na Zuchu na wakicheza wimbo wao wimbo wa Diamond Platnumz ambao ni Fresh Challenge wenyewe wanaita, au sio?
Okay. Sawa. Fresh. Okay.
Ya, ambao ni fresh. Sasa hii video ya leo kidogo imekuwa ni tofauti sana na ile ya jana.
Okay.
Ya leo bwana, wamechezea chumbani kabisa.
Okay.
Na wamevaa hapo, unaweza kuona hizi ni nguo
Kulalia sijui.
za kulalia lalia fulani hivi, na kuja na kataa, wanajua wenyewe.
Sababu ni kulalia nguo nzito hivyo bana. Joto la Dar es Salaam, joto afu manguo yanaonekana hivyo ni nzito kabisa kama la Zuchu hiyo, si ya kuingilia kabisa kwenye yale manguo ya kuingilia kwenye nanili kule Dangote Cement huko Mtwara.
Haya ni ya pale pale home, ya kuamkia kufanyaje nini.
Unaenda kutafuta gesi. Gesi nguo za hatari hizo.
Lakini tufocus zaidi kwenye hii video ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ameweza kuiposti. Bwana, inavyoonekana sasa hivi kama hawa watu penzi lao linazidi kunoga.
Sana. Yaani
Na inavyoonekana kama ambavyo ulitoka kuniambia kwamba ila huyu Zuchu inavyoonekana sasa hivi amehamia kabisa kwa Diamond.
sasa hivi haishi sehemu yoyote kwa sababu hizi zote video zinakuwa zinachukuliwa wakati wa usiku. Umeona? Kwa kuna so hata hiyo kuna kwenye ile taa kwenye kitanda wana kwa maana yake usiku Zuchu anakuwa anafanya nini?
Hivi hata ni usiku? Usiku of course.
Alafu hizo nguo hizo hata kama ni alfajiri saa 11, yani watu fulani asili ambao wanaishi wote na wako fresh. Tamaduni ni nini? Ni ndoa, kuoana, koo na koo.
Diamond anasema.
Kwa maana yake watu asili wanaona kabisa kwa asilimia kama 75 hivi, tukitoa ile 25 wanaishi pamoja. Na wanapendana na ni couple ambayo iko fresh sana na Mondi yuko happy.
Eti waliishi pamoja.
Asilimia 75. Yani Zuchu mwambii chochote. Yani hapo hivi Mondi haambii chochote, Zuchu haambii chochote.
Zuchu pia. Bwana, kuna video hapa sasa imeweza kupostiwa, hebu tuitazama hapo. So kama ambavyo tumetoka kutazama, bwana, nimecheka sana. Cheki haya malapa ya
Kiatu cha Zuchu. Hawa wasanii watakuja tuvalishe vitu vya ajabu hawa. Si kama mbwa. Mimi nikajua ni kichwa cha mbwa.
kichwa cha simba.
Nikajua hata mbona Zuchu amekanyaga paka.
Hicho ni kichwa cha mumewe. Alafu namuona Zuchu mwanangu amevaa ile ndani, mle ndani mosidilia tu babu.
Ya, si alikuwa ameweza nani? Walikuwa wamemaliza wametoka kuamka. Wanataka kulala. Kwa hapa ameshavua nguo zote nini fresh. Bosi ken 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 fosi bosi na mtoto wake. Hatari sana. Endeleeni bana, sisi tumeshajua nyinyi ni wapenzi na hamna kitu kingine ambacho mkatuambia kwamba nyinyi sio wapenzi na tukakubali.
Lakini sasa mimi kitu ambacho bwana nimeanza kupenda, nimeanza kumpenda Zuchu bwana. Sijui kwa nini yani.
Ana nini?
Yaani nikajanja fulani hivi naona kama kataendana sana na Diamond.
Na Mondi.
Kwanza nikajanja, afu yani kamejanjaruka siku hizi, alafu nikatoto kana kuingiza begi.
Sawa. Unajua Mondi pia wenda alikaa akafikiria nikimtumia Zuchu for benefit, yani akawa ni mpenzi wangu, alafu baadaye yani tukaja kuwa kama vile couple moja kali sana ambao wote ni wanamuziki. Na nisi ita sound sana. Kwa mwamba akafikiria akaona kwamba Zuchu anafaa. Acha niishi naye. Kwa naamini kabisa Wasafi wote.
Unajua labda Diamond alikuwa anachenga hivi kwamba anakuchukua wewe, anajua kabisa sio msanii, alafu anakuja kwake unaanza kuimba. Lakini mtu kama Zuchu ambaye tayari yeye ana kipaji cha muziki na tayari yeye muziki umeshaanza kumuingizia kitu na tayari yeye ni mkubwa kimuziki, yani maana yake si wa kujitafuta.
Okay. Okay.
Labda Diamond anaona huyu anafaa. Lakini mtu kama Tanasha, yani kwamba mtu ambaye aanze tena kujitafuta, yeye atumie nguvu kumkuza, labda kipaji, anaona kipaji chake labda kama Hakijaiva vizuri.
Sawa. Lakini Tanasha alikuwa anaimba kabla ya kuja kwa Mondi. Alikuwa ni mtangazaji, lakini tu nyimbo nyimbo alikuwa
Labda Diamond sasa anaona labda hajaiva vizuri kama ambavyo Zuchu kaiva.
angemtengeneza tu, yani sema tu Mondi naye na sababu zake za msingi, yani ambazo akitoa hapa sababu, kwa sababu kama yeye alisema sasa mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye na siruhusu hata binti yangu aje kuoa kwa sababu anapitia changamoto ambazo ni ngumu sana, anawaona.
Ni msanii. Msanii.
Sasa leo hii ikitokea Zuhura ndo akawa mali yake safi na ushatuaminisha hivyo, wakati mwingine sheria inapitishwa kwa maslahi ya umma, sio?
Yeah, of course.
Okay, sasa tuamini hivyo bana.
Costa Titch hapa akaja akasema ni moja kati ya mtu ambaye pia yuko kwenye fresh, amekuja na kusema kwamba let's go.
Okay.
Lakini hapa namuona huyu hapa anajiita G-Code amekuja na kusema kwamba Mama Fua anacheza vizuri.
Mama
Kazuchu.
Kako vizuri.
Akamcheza vizuri.
Kameshamzoea bosi sasa hivi.
Yani kako free yani.
Yaani mke nini?
Hata Diamond naona alikambia bana feel free.
Jisikie huru yani. Kwa Zuchu asivi kodi kule hataki tena, hataki maelezo.
Ndio jamani kalazimishaje eti. Kumbe
Unafikiri Zuchu atakuwa anaishi kule? Sasa yani kweli, yani wewe na mpenzi wako mnapendana kwa dhati.
hamna, hajaharibisha, hawajasema wenyewe ni wapenzi.
Sasa unaona usiku ya siku anacheza ma challenge na jinsi ambayo siku hawachezi challenge wanafanyaje ndugu yangu? Maana yake Zuchu ameshaenda mabegi yote ameshabeba, kwa sababu kwenye matukio yote Zuchu alikuwa na Mondi, kwenye manini listening party yupo na Mondi, kwenye launching party Mondi, yacht party Mondi, na anashuka kwenye mchuma ule alala. Kwa hiyo maana yake unasema hakuna, mimi naamini atakuwa ameshampata ndugu yake chumba kile, unakuta ile nyumba unalala tu wewe. Nikijisikia ni kuja kwa nitakuja na mimi na cheki. Tena hata kulipia hela.
Sasa kwamba wameanza kuchezeana ndo wakacheza.
Ndio mcheza ndo akacheza.
Kwa sasa kwamba penzi kikozi halijifichi.
Hata siku moja hutokuja kuona. Utaficha sana, utachenga, utafanya nini, utasema uni, lakini nafikia hatua hamna.
Ila kweli eti hata lakini mwanangu ina yani
Kikubwa tu, kikubwa ambacho nawaomba, kwa sababu uone kuna mmoja anatamani iwe public ijulikane, kwa hiyo akaja kavuisha connection, mtachanganyikiwa, mziki mtaona mchungu na nchi mtaona ni mchungu sana. Kwa hiyo cha msingi na kwa hiyo kuna jua kuna kusema sasa hapa nitakuwa sasa iende tujulikane mimi na wewe ni wapenzi, hata mko bafuni mnaoga mjishazisha, hey, mtani utani, kuna mtu anachukua video, alafu mwisho wa siku video inakuja kusambaa.
wakitoa connection.
Watu wanafuatilia sana sasa hivi kwamba ka video nikavuisha tukiwa tunaoga, hey jamani, hii hapa tayari connection, tunasema connection ya Mondi Mange hata wasifanye chochote, yani inabidi tu waendelee hivyo hivyo, wasije kafikia kuvuka mipaka sasa ya mapenzi yao, kikohozi kikavuka sasa kikawa ni kifua kikuu kikasambaa mitandaoni, inakuwa sio, baki tu hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo unahisi nini?
Yani hiyo sisi watu waaminishe, sio wapenzi, lakini tunaamini ni wapenzi, msije mkavujisha connection. Mange atapiga begi, video yote iko kwangu, njoni hapo kidogo.
Haya bwana. Bwana, si tuseme nini bwana, tofauti na kusema kwamba weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.